Ni asubuhi ya tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Katika mitaa ya Kanduyi, kaunti ya Bungoma, pilka pilka za maisha zinaendelea. Miongoni mwa wakazi anaonekana Isaac, mkazi wa hapa anayejituma kila siku kwa bidii kuhakikisha familia yake haikosi chochote. Kabla ya kuelekea kazini, Isaac huanza siku yake kwa kutekeleza majukumu ya kifamilia. Na leo hii, kama ilivyo kawaida, ameingia dukani kununua bidhaa alizoagizwa na mkewe. Hii si tu ishara ya upendo, bali pia uwajibikaji wa hali ya juu. Baada ya kukamilisha majukumu ya asubuhi, safari ya kwenda kazini inaanza. Kazi anayoifanya Isaac, ingawa sio rahisi, ndiyo msingi wa mahitaji ya kila siku katika familia yake.
Mimi ni mtu nimeoa, mimi niko na familia, niko na mke, napenda sana mke wangu na pia vile vile niko na mtoto mmoja kasichana. Changamoto katika kazi, changamoto siko kila mahali. Kila kazi iko na changamoto zake, vile vile maisha pia kuna changamoto zake. Lakini hapa hivi kikazi, changamoto yenye iko maybe saa zingine tunaweza kuwa na customers, leo tuko na customers, kesho huenda customer wakuje kwa uchache. Na unajua hii ni kazi ambayo tunategemea itulishe, ilishe familia yetu, na pia mdosi wetu anategemea hii kazi ili aweze kutulipa sisi mshahara. Maybe hiyo tu ndo changamoto ambayo tunaweza ipitia katika hii kazi, lakini otherwise kazi si mbaya.
Lakini changamoto hizi hazikuanza leo kama anavyodai Isaac. Anasema alipokuwa mwanafunzi katika chuo cha kiufundi, maisha yalikuwa magumu.
Nikiwa katika shule, changamoto ambazo nilizipitia ni changamoto za kifedha. Unajua life in college is very complicated and it is very hard. Kwa hivyo ni mtu kujituma. Na nikiwa pale katika shule ilikuwanga inafika wakati fulani unapata kuona ya kwamba kwa nyumba hauna chakula na hauwezi tegemea tu mzazi, so ni lazima ujitume, utoke kwa nyumba, hata saa zingine ukose kwenda masomo na uende ufanye kibarua. So mi nikiwa pale shule nilifanya kazi nyingi sana kando na masomo, nilikuwa hata naenda mjengo sometimes, yani ila at least nipate pesa ya kulipa rent na kununua chakula, kwa sababu singetegemea tu mzazi kwa kila jambo. Sikuwa napendelea sana ati maybe nimefocus kwa kazi na nisahau kitu ambaye ilinipeleka shule, ila nilikuwa ninajaribu kwa juhudi zangu. Sometimes hata nilikuwa napata kazi ya usiku, so inabidi mchana niende nisome, ama mchana nikienda kazi inabidi lazima jioni nikirudi niende nitafute wenzangu wanisaidie kitabu nisome. Ningependa sana kushukuru, kuna huyu msichana anaitwa Kerubo ambaye alikuwa class rep wetu. Huyu msichana alinisaidia sana, alikuwa ananipea note, so nilikuwa na balance hiyo.
Ni simulizi ya mzigo mzito wa maisha, lakini pia ushuhuda wa azma ya kweli. Isaac ni mfano halisi wa mwananchi wa kawaida anayekumbatia majukumu ya kuyakabili bila kukata tamaa. Kwa Isaac, kila jasho lina maana. Familia yake ndiyo motisha na kila changamoto ni daraja la kuelekea katika mafanikio.
There is this iron of life. This iron of life states that when there is money in your account, You can go the entire day without eating. You move around with dignity and with compassion. Even your hunger, Mr. Juma, respects you.
Katika taifa linalosonga mbele kwa juhudi za wananchi wa kawaida, simulizi kama la Isaac zinatufundisha umuhimu wa kujitolea, bidii na kutoka katika tamaa. Kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Ronald Wafula.